Naam, leo tunaangazia kuhusiana na vidonda vya tumbo pamoja na kansa ya tumbo pamoja na koo. Kwa kuanza, tunavyosema vidonda vya tumbo tunamaanisha nini?
Ndio.
Maana unasikia mara kuna kitu kinaitwa H. pylori na vitu kama hivyo na nini. Ni nini hasa vidonda vya tumbo? Tofauti iliyopo ni nini?
Aha, okay. Tofauti kati ya vidonda vya tumbo na H. pylori.
Yes, tukianzia hapo.
Ah, okay. Sasa H. pylori ni mdudu, ni bakteria yule anaitwa Helicobacter pylori. Yaani H. pylori ni jina la bakteria. Kama ambavyo malaria anaitwa Plasmodium malariae, H. pylori yeye ni mdudu. Sasa huyu mdudu bakteria makao yake ni tumboni, yaani yeye anazaliana tumboni kwa binadamu, hiyo ndo nyumbani kwake, unaelewa?
No.
Sasa tatizo, anaweza akakaa tu pale tumboni asilete shida yoyote. Yaani kwanza asilimia karibu 80 ya watu wanayo huyu mdudu kwenye matumbo yao. Kwa na wengine wamesha, sio kila mtu, hapana, ila watu wengi sana, especially katika nchi zetu hizi za third world, ni utakuta research za maeneo mengi zinaanzia kuanzia asilimia 40 mpaka 80 wanayo kwenye population tu ya kawaida, lakini anaweza asifanye usumbufu wowote kwa miaka mingi mingi mingi.
Kila mtu ana huyu mdudu.
Unaelewa, hata miaka 60 anaweza akakaa hapo asifanye usumbufu wowote. Ehe. Lakini sasa shida ya huyu mdudu ni kwamba kuna wakati kama kinga yako inagombana naye sana, inasababisha analeta usumbufu kwenye tumbo. Kwa kuwepo kwa H. pylori kwenye tumbo la mtu inaweza isisababishe tatizo lolote, inaweza ikasababisha akapata michubuko tumboni, inaweza ikasababisha akachimba vidonda vya tumbo, lakini pia uwepo wa H. pylori kwa muda mrefu unaweza ukasababisha pia saratani ya tumbo. Huwaga ni mdudu ambaye kutokana na ule usumbufu wa tumbo wa muda mrefu, tumbo linaweza kutengeneza kansa.
Endelea.
Lakini vidonda vya tumbo sio H. pylori, yani H. pylori sio vidonda vya tumbo, ni mdudu mwenye uwezo wa kusababisha vidonda vya tumbo, lakini H. pylori sio vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni kidonda kabisa, panachimbika pale kwenye tumbo, panachimbika, panachubuka, umeelewa eh? Na vidonda vya tumbo vinaweza kusababishwa na vitu vingine zaidi ya H. pylori. Inaweza ikasababishwa na ulaji mbovu, asidi nyingi, stress. Stress inasababisha sana kuwa na asidi nyingi tumboni na kusababisha vidonda vya tumbo, lakini na pombe na spices na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi vinaweza kusababisha vidonda vya tumbo.
Aha, umezungumzia kwamba stress pia inasababisha vidonda vya tumbo.
Naamini sana.
Ni kwa namna gani sasa stress inasababisha vidonda vya tumbo? Kwa sababu tumekuwa tukifahamu kwamba baadhi ya vyakula kama ambavyo umetaja ndio vimekuwa vikisababisha vidonda hivi vya tumbo. Kabla tujaelekea huko, tuambie vidonda vya tumbo ni nini?
Vidonda vya tumbo ni kidonda, ni mchimbiko, yani ni kama ambavyo ukijichimba wewe kwenye mguu wako pakachimbika pakatengeneza kidonda kabisa kwa ndani ya tumbo.
Kwa hiyo ni kidonda kwa maana ya kidonda kabisa.
Sasa hicho kidonda inaweza kikawa ni kidonda kilichochimbika kabisa kikala ukuta ule wa tumbo kabisa, lakini kuna wakati inaweza ikawa ni mikwaruzo tu kama michubuko vile imekwangulika.
Okay.
Zote hizo zinakuwa zinaingia kwenye vidonda vya tumbo. Ila kuna kitu kingine nataka nikwambie. Kuna wakati asidi kinachosababisha tumbo letu, matumbo ya binadamu yana asidi eh? Tunahitaji asidi kwa ajili ya kumeng'enya chakula, kwa ajili ya kuua vijidudu, yani matumbo yetu yana asidi kawaida. Ile asidi ikiwa nyingi sana huwa inauma kama vidonda vya tumbo, na wakati mwingine inaweza ikauma hata zaidi ya vidonda vya tumbo, lakini unakuta hakuna mchubuko wala kidonda. Kwa hiyo vidonda vya tumbo, michubuko, mikwaruzo ni vitu ambavyo vinauma kwa kufanana. Ehe. Na kama ulivyoniuliza, stress inafanya inatengenezaje vidonda?
Yawezekana kabisa ukawa huli hivyo vyakula ambavyo vinasababisha vidonda vya tumbo, lakini ukawa na stress, na umesema stress inasababisha vidonda vya tumbo. Inasababishaje?
Sana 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 kabisa, kwa sababu stress inapelekea uzalishaji mkubwa sana wa asidi tumboni, na ile asidi ndio inayoenda kuunguza ngozi ya tumbo na kusababisha kidonda. Yaani unaweza ukawa unakula vizuri, unakula na dawa kabisa na nini, lakini stress tu ikakusababishia vidonda vya tumbo yenyewe tu peke yake inatosha, yani kutengenezea vidonda vya tumbo tena vibaya kabisa, mpaka vile vinavyotoka na damu. Kuna vingine huwa vina bleed kabisa, vinatoka damu.
Yeah.
Sasa tofauti, kuna uhusiano gani sasa kati ya vidonda vya tumbo pamoja na kansa ya tumbo?
Okay. Sasa kwanza nikushukuru kwa hilo swali. Iko hivi, unapokuwa na kidonda tumboni, unajua kama haujakitibia kitaendelea tu kuwepo pale, kinaendelea yani tumbo lako, miili yetu Mungu alivyoiumba ni miili ambayo haiwezi ikaona tatizo ikaliacha hapo. Mwili ukiona tatizo popote lazima uhangaike nalo, umeelewa? Sasa hata mwili ukiona kwamba kuna kidonda tumboni, kinga yako itakuwa inahangaika na kile kidonda continuously, inahangaika nacho, inajaribu kukiziba, kinazibuka tena, inajaribu. Hata ikiwa na H. pylori ndio hivyo hivyo, ni the same mechanism by the way, H. pylori na vidonda vya tumbo. Kwa kadri mwili wako unavyoendelea kuhangaika na kile kidonda, ndivyo ambavyo inaendelea kuongeza stress mpaka kile kile kidonda kinaweza kikabadilika kikawa saratani. Kinaweza kikaanza kama kidonda tu cha kawaida, baadaye kikabadilika kikawa saratani. Au unaweza ukaanza tu na H. pylori kawaida, H. pylori kinga yako ikahangaika naye mpaka baadaye zile seli zikajibadilisha zikatengeneza saratani. Lakini kwa upande mwingine, kitu ambacho watu wengi hawafahamu, kiungulia. Unajua kiungulia ni kama complex moja, vidonda vya tumbo, acid, H. pylori na kiungulia ni kama complex moja, zinafanya kazi pamoja. Sasa kiungulia huwa inatokea asidi iliyokuwa tumboni inapanda inakuja kwenye njia ya chakula, njia ya koi, kwenye esophagus tunaiita kitaalam, ndio kiungulia. Sasa ile pale ikiendelea kwa muda mrefu bila kutibiwa, kule kuungua kwa kila siku na acid na kwenyewe kunapelekea zile seli kubadilika na kuwa saratani.
Ndio.
Kumbuka saratani, labda kuna kitu ambacho ungefahamu mtangazaji. Saratani ni seli hizi hizi za mwili ambazo zinatakiwa zifanye kazi sahihi, zinaanza ku misbehave, zinaanza kufanya vitu ambavyo havitakiwi kufanyika, hizi hizi seli za mwili. Kwa kadri unavyochokonoa chokonoa kila siku kila siku, asidi inaunguza inaunguza inaunguza, ile ile seli sasa inageuka inakuwa seli inatengeneza saratani. Yeah. Kwa hiyo vidonda vya tumbo, kiungulia, acid, H. pylori, vyote vinne ni hatari ya mtu kupata saratani ya tumbo au kupata saratani ya njia ya koo, hiyo esophagus.
Saratani ya tumbo inatibika, daktari?
Swali zuri sana. Sasa ni muhimu kufahamu saratani zozote ukiwahi inatibika. Saratani zozote zile ukiwahi, for as long as kwamba umeikuta iko mahali pake pale pale, ukiwahi inatibika. Ukishachelewa ndio haitibiki. Naomba nitoe wito, sijui ndio rai, sijui tofauti ya rai na wito ni nini. Kuna hiki kipimo cha OGD.
Ndio.
Watu wengi wanapenda kupima H. pylori, lakini hospitalini ukiwaambia wapime H. pylori wanafurahi sana. Maumivu au kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, hata kama sio vya muda mrefu, ni muhimu sana kile kipimo, kwa sababu kile ndio kipimo peke yake kitakachoweza kugundua saratani mapema ikiwa mwanzoni na kuweza kupelekea matibabu yakafanyika, mtu akatibiwa akapona kabisa. Kwa hiyo kukikwepa kile kipimo ni tatizo. Kwa hiyo kama kuna kitu mtangazaji utasisitiza huku kwenye kipindi cha leo, naomba uwaambie tu Watanzania wenye viungulia, vidonda vya tumbo.
Wanakusikiliza daktari, wanakusikiliza.
Okay. Kwa hiyo Watanzania wenye viungulia, vidonda vya tumbo au wamekuwa na H. pylori za kujirudia rudia, muhimu sana, au asidi nyingi, watu wengi wanafahamu hayo maneno. Muhimu sana wahakikisha wamepatiwa kile kipimo cha OGD kuangalia ni nini kinachoendelea katika njia zao za chakula kwenye esophagus au kwenye tumbo. Na kinafanyika age zote, watoto, watu wazima na wazee na vijana na kila mtu.
Labda tukiwa tunamalizia daktari, tukirudi kwenye vidonda vya tumbo, nini tiba ya kuweza kuepukana na matatizo haya?
Okay. Sasa matibabu ya vidonda vya tumbo sio moja, lakini kwanza napenda watu wafahamu kwamba vidonda vya tumbo vinatibika. Kuna ile imani ya kwamba vidonda vya tumbo huwa havitibiki. Hapana, vidonda vya tumbo vinatibika.
Lakini unapotibu kwa mtu ambaye ameshapata kidonda cha tumbo, ina maana huyo ni mtu mwenye uwezekano mkubwa sana wa kuendelea kupata. Kwa hiyo lazima kubadilisha lifestyle. Kwa hiyo kama una stress, lazima kutafuta namna ya kudeal na zile stress. Kama ni ulaji wako ni mbovu, lazima upate ushauri wa kuweza kupata sahihi ili usiendelee kusababisha vidonda. Lakini kama una H. Pylori, ni lazima kutibiwa ili kuwaua wale vijidudu wasiendelee kukuletea vidonda vya tumbo. Baada ya hapo, kuna dawa ambazo utapewa kwa ajili ya kupunguza zile acid na kusababisha kile kidonda kipone. Na kikishapona, unashauriwa kila baada ya miezi 6 au mwaka kuendelea kufuatilia kama kinajitengeneza tena au la, lakini vinatibiwa, vinapona, zipo dawa kabisa.